Habari za muda na wakati kama huu, mwanafamilia na mfuatiliaji mzuri kabisa wa Gospel Vibe Online TV na Gospel Vibe Online Radio. Niliwahi kukuambia kwamba sisi tunajishana habari zote za Injili. Neno la Mungu likasema tena mtaifahamu kweli na hiyo kweli itawaweka huru kweli kweli. Mpendwa katika Kristo, mpendwa katika Bwana, habari ndio nayo siku ya leo ni habari ambayo inasikitisha kidogo. Ni baada ya kuitazama hii video zaidi ya mara tatu, mara nne, mara mbili, nimejikuta ya kwamba nikitamani kusema neno juu ya wananchi, nikutamani kusema neno juu ya watu wa Mungu. Watu wa Mungu wa sasa, Mungu yupo kazini kwa ajili ya kulichagua kanisa lake. Lakini ni ombi langu kubwa kwa watu wa Mungu, watumishi wa Mungu, watu wenye sauti na maombi ambao Mungu anayasikia sasa hivi, ni kuhusiana na watu hawa wa Masai, watu wa jamii ya Kimasai waliopo Ngorongoro. Mpendwa unayenisikiliza sasa hivi, tumia nafasi yako, tumia muda wako, tumia kibali ambacho Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema amekupatia kwa ajili ya kuweza kuwaombea, kwa ajili ya kuweza kuiombea serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mpaka sasa tunavyozungumza ni watu, wananchi, watu wazima, wa baba na wamama zaidi ya 100, zaidi ya 100,000 wakiwa wapo katika maeneo ya kuandamana huko Ngorongoro. Watu wa Mungu, nafasi tulionayo sasa hivi ni nafasi ya kudili na kuiombea nchi yetu. Ni nafasi ya kudili na kuombea watu wa Tanzania. Ni nafasi ya kuiombea taifa letu kwa hali na mali. 2025 inakuja. Ni mwaka mzuri, mwaka wa uchaguzi. Lakini mengi yanataka kuibuka sasa hivi. Mungu wa mbinguni aseme na wa viongozi wa Tanzania. Watu wa Mungu, naomba tutumie nafasi hii kuiombea serikali yetu. Tutumie nafasi hii kuombea viongozi wa nchi hii, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na watendakazi wake. Ukiliangalia hili kwa mara mbili mara tatu, unaona kabisa tatizo halipo katika ngazi za juu. Tatizo limeanzia wapi? Sisi hatujui, ila Mungu wa mbinguni anajua. Mpendwa unayefuatilia Gospel Vibe Online TV na Gospel Vibe Online Radio, tafadhali tumia muda wako mwingi kuwaombea Watanzania. Tumia muda wako mwingi kuwaombea Wamasai. Wamasai kutokea Morogoro wanaambiwa ya kwamba wao sio Watanzania. Wanaambiwa kwamba na baadhi ya watu wanaozusha maneno. Mimi na wewe mtumishi wa Mungu, mimi na wewe balozi wa amani, baba yetu Mkuu Jodevi, nabii kutoka Arusha, tumia muda wako kuwaombea. Wewe ni balozi wa amani. Kuna watumishi wa Mungu wengi Tanzania. Kuna watumishi wa Mungu wengi maarufu Tanzania. Tumieni nafasi hiyo kuiombea. Mwaka huu ni mwaka ambao tunakwenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Neno la Mungu linasema ya kwamba tuitii kila mamlaka iliyowekwa duniani. Ina maana Mungu anafahamu ya kwamba kuna mamlaka. Ina maana Mungu anafahamu kwamba kuna sheria zipo duniani. Ndio maana Yesu aliwajibu watu wale kwamba ya Kaisari tumpe Kaisari. Lakini leo watumishi wa Mungu tunaliona hili, tumenyamaza. Tunaliona hili, hatuiombei nchi yetu. Watu wanaandamana, watu wanateseka. Ni kweli Watanzania mna mambo mengi ya kufanya, lakini kujali Utanzania ni muhimu. Hatujui kwenye nchi yetu changamoto gani imeendelea. Hatujui viongozi wanataka kufanya nini, hatujajua mawazo yao, lakini hatutaki wafanye kwa mawazo yao. Hatutakiwi tukubali wafanye kwa uwezo wao. Tunatakiwa tukubali wafanye kwa uwezo wa kimungu. Hekima ya Roho Mtakatifu ikae nao. Hekima kama iliyokuwa kwa Suleimani itembee nayo. Hekima ya kimungu ikae na watumishi wa Mungu, ikae na viongozi wa Tanzania, ikae na viongozi kuanzia rais, makamu wa rais, waziri mkuu, waziri wa ulinzi, waziri wa ardhi, waziri wa miundombinu. Watu wa Mungu tusiliache hili. Tazama, msikilize kijana huyu wa Kitanzania mwenye asili ya Kimasai anavyoongea. Msikilize anachokisema. Unaweza ukasema hawana kazi ya kufanya, lakini wanasema huduma hawana, wake zao wanakufa, watoto wanatakiwa kujifungua wanakufa. Ni nini hichi? Tanzania, Tanzania, Mungu yupo hapa. Mungu yuko Tanzania. Mungu yuko kwako, mtumishi wa Mungu. Amka, twende tukaiombee Tanzania. Usikubali kupata usingizi kama wewe ni mbeba maono hapa nchini Tanzania. Wa madhabahu yoyote, leo ni kwa Wamasai, kesho itakwenda kwa Wachaga, kwa Wapare, kwa Waha, kwa Wahaya au kwa wewe ambaye unanisikiza sasa hivi. Kwa nini tusubiri mpaka ifikie huko na wakati tumepewa mamlaka? Enendeni duniani mkavitawale.
Anayemtumikia Mungu ana mamlaka. Mungu amempa mamlaka ya kimungu ambaye atasema na sauti itasikika. Tuombee uchaguzi wa mwaka 2025. Tuombee uchaguzi wa serikali za mitaa. Tuombee watu wa Tanzania. Tuombee viongozi wa Tanzania. Mama Rais Samia, tunakuamini. Sisi Gospel Vibe tunakuamini. Sisi Gospel Vibe tunamwamini Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sisi Gospel Vibe tunamwamini makamu wa rais. Sisi Gospel Vibe tunamwamini waziri mkuu. Sisi Gospel Vibe tunaamini Mungu amewapa nafasi hizo akiwa na makusudi na nyinyi. Sisi Gospel Vibe tunaamini nchi itakuwa salama. Tunaamini Ngorongoro itakuwa salama. Tunaamini waziri wa ulinzi atasema neno kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba wa mbinguni, nakabidhi uongozi wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuanzia ngazi ya juu mpaka ya serikali ya mtaa. Baba wa mbinguni, ninawakabidhi hawa waweze kuwa na maamuzi ya kibinadamu, waweze kuwa na maamuzi yenye tija pande zote mbili, waweze kuwa na maamuzi yatakayofaa nchi yetu. Jehova, wewe wasikia, wewe unajua haja ya mioyo ya Watanzania, unajua haja ya Wamasai. Sauti ya wengi ni sauti ya Mungu. Baba wa mbinguni, shuka kwa Wamasai, wape utii, wape utulivu, wape hekima, wape busara. Jehova, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe. Wewe ni Mungu unayeweza, wewe ni Mungu unayeweza. Katikati ya mataifa utasimama, katikati ya watu wa Ngorongoro utasimama Jehova, katikati ya Wamasai utaonekana Jehova, na hata amani itapatikana. Utasimama na viongozi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, utasimama na rais wa nchi, utasimama na waziri wa ulinzi, utasimama na waziri anayesimamia utalii ili aweze kusema na maaskari wa utalii, maaskari wa wanyamapori waweze kukaa na watu wale vizuri. Amani ikatawale Tanzania, upendo ukatawale Tanzania, furaha ikatawale Tanzania. Gospel Vibe tunaiombea Tanzania. Mungu ibariki Tanzania. Mungu bariki viongozi wangu. Mungu bariki nchi yangu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Na kila roho yote inayotaka kusimama kwa ajili ya udanganyifu, kwa ajili ya ubadhilifu, haina mamlaka. Ninaifunga kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Aliyefungwa duniani kwa jina la Yesu na mbinguni amefungwa. Na hili linakwenda kufanikiwa, linakwenda kupatiwa ufumbuzi katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Tumeomba na kuamini, amen.
Rais Samia, wewe ni mama, wewe ni mama na inastahili uwe na huruma kama mama, lakini mimi nakunyang'anya hadhi hiyo kama kijana mwenye maumivu, na kunyang'anya hadhi ya kuitwa mama. Mama gani unayowatesa wananchi 100,000 ambao wamekaa kwa sasa pasipo matibabu aina yoyote, pasipo usafiri wa aina yoyote, pasipo huduma aina yoyote? Wake zetu wanakufa hospitali wanapojifungua kwa sababu umeshahamisha huduma zote.
Popote ulipo.
Je, bado unastahili kuwa mama kweli? Bado unastahili haki ya kuitwa mama? Nasema mimi na kunyang'anya hadhi ya kuitwa mama. Hauna utu, hauna utu kama wamama zetu. Hawa ni wamama wanaoteseka hapa. Leo haujui tunakula nini. Leo ni siku ya tano, bado serikali inajifanya kiziwi kwamba haisikilizi au hamna watu wanaokaa porini au hamna watu wanaolalamika. Tunatuchukulia kama wanyama ambao tunawafuga hapa, kisa Waarabu, serikali ya Tanzania. Na pia nasikia, nataka nitoe ujumbe kwa shehe mmoja, sijui anajiita Dr. nani, ambaye anasema kwamba sisi sio wana Ngorongoro, eti sisi ni wa Kenya. Nataka nikwambie Selemani, nataka nikwambie Selemani, acha mara moja mambo ya upotoshaji.
Gospel Vibe popote ulipo.
Na je, kama sisi ni Wakenya, jeshi la Tanzania liko wapi mpaka wahamiaji wameingia kiharamu katika taifa lenu? Mko wapi katika mipaka yenu? Mnaonyesha hata udhaifu wa taifa, mnaonyesha udhaifu wa wanajeshi.
Au jeshi la polisi kwamba lipo imara katika mipaka yetu? Mlikuwa wapi? Mlikuwa wapi mpaka wananchi hawa takriban 200,000 wakapita kuja nchini Tanzania? Mlikuwa wapi? Alafu bado mnasema ni Wakenya. Waambieni mwache mara moja. Tena natoa angalizo na onyo kali kama mwananchi au kijana mwana Ngorongoro, haijalishi siku hizi sifahamu mmekuwa watekaji, haijalishi kama mtamteka, haijalishi, nawaambia hata kama mtaniteka, lakini niko radhi kufa kwa sababu ya nchi yangu, kufa kwa sababu ya wananchi wangu. Nasema hivi, kesho tutakapoingia maandamano barabarani, hatuhitaji kuona askari wanyamapori wakati anakuja kuwazuia wananchi. Sisi si wanyama, nenda porini kwa watafute wanyama. Kuna askari jamii akapata kudili na wananchi. Hilo tu nasema Tanzania, anayetuunga mkono tunawashukuru, na anayetuunga mkono tukutane barabarani kesho tarehe 23. Asante.